Sanga Media bado tuko maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi, lakini tumejaribu kupiga stori na dereva bodaboda ambao wao sasa ndio wanaotumia sana ile njia, lakini bado hatujaishia hapo tu, tuko ng'ambo ya pili tena ya barabara. Haya ni maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi, tupo na mama yetu tuweze kuzungumza naye pia. Je, baada ya tukio leo hii kufanyika, yeye amejisikiaje kama mkazi wa Kinyamwezi au kama pia ni mwananchi wa Kinyamwezi au kama pia ni mdau ambaye pia anatumia kwenye barabara ile? Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina?
Naitwa Flaviana Thomas.
Okay. Leo umejisikiaje na baada ya kuona kwamba mwenyekiti wa serikali za mtaa maeneo ya Kinyamwezi ameweza kuleta gari na kufikia kifusi kwenye barabara ambayo ilikuwa ina changamoto miaka mingi sana, maji yamekuwa yakituama? Wewe sasa kama mdau au kama mkazi wa Kinyamwezi, lipi wazo lako?
Mimi mwenyekiti namkubali kwa asilimia yangu 100. Sasa ni mwenyekiti ambaye nimeona tofauti tofauti na wenyekiti ambao waliopita. Kwa asilimia zangu 100 nampa big up mwenyekiti, yuko vizuri kwa sababu mwenyekiti ambaye anafaa wananchi maji kama yale ametuama mbu, nzi amemwaga. Tunamshukuru mwenyekiti wetu, yuko vizuri sana.
Okay, na umesema kwamba labda yeye yuko tofauti na wenyekiti wengine waliopita. Unahisi utofauti uko wapi kati ya wenyekiti waliopita na yeye?
Tunamuona mitaani akizungukia kwa wananchi, kwa vijana. Anapenda kuongea na vijana wananchi, kama hivyo kuleta mchanga kama vile kumwaga kwenye ile dimbwi. Dimbwi ilikuwa kubwa, watu wanadondoka, bodaboda tunadondoka. Tunamshukuru.
Okay, huo ndio tofauti wake yeye na wenyekiti wengine waliopita.
Ndio.
Okay, una kipi kingine cha kumshauri sasa mwenyekiti wa serikali za mtaa Kinyamwezi?
Mwenyekiti, naomba nimshauri kwamba kuna barabara hii ya kwenda Viwege ina changamoto kidogo, japo kuna kipindi alileta nacho kifusi, ila tunamwomba irudie, ajaribu kuiangalia tena kwa upande wa pili.
Okay. Kwa barabara ya Viwege na yenyewe pia ina changamoto.
Ina changamoto.
Okay, ajaribu kupeleka pale wataalamu waende kaangalia na namna aweze kusawazisha.
Ndio.
Na mtazamaji wa Sanga Media, mama yetu yeye changamoto yake kubwa amesema kwamba barabara ya kuelekea Viwege ni miongoni mwa barabara ambazo zina changamoto kubwa sana, namna watu kutembea usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine wamekuwa wakikumbana na changamoto nyingi sana.